Harmonize ajaribu kunitafuta kwa sababu ametoka kwenye mikono yangu. Yeye inawezekana hafahamu, ajue kwamba alitokea wapi. Mimi niko Mbagala ndugu yangu, siwezi kuficha. Diamond alikuwepo, tulikuwa naye sana, Harmonize tulikuwa naye sana Mbagala.
Sina hata nyimbo moja.
Ya Mondi.
Sina hata nyimbo moja. Sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga.
Kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa.
Ya mambo poa kabisa. Ya mimi nashukuru kwanza, awali ya yote kwanza nimshukuru Mungu kwa kupewa nafasi hii ambayo ni adimu sana. Kwa majina anajulikana maarufu sana Mr. Derrick au Dr. Matumbo, watu maarufu sana ambao wananifahamu katika Dar es Salaam hii, mtu maarufu. Sanaa bwana, sanaa ina nyota. Sanaa ina nyota. Na ndio maana kila mmoja anachunga nyota yake na kila mmoja anasafiria nyota yake. Harmonize mwanzoni kabisa walikuwa wanafuatilia Harmonize, walikuwa wanamuona kama anamuiga Diamond, anapita njia za Diamond. Wakamshauri sana Harmonize aame, atengeneze ile status yake, na kwa kweli akasikiliza watu akatengeneza Harmonize ambaye anaonekana sasa hivi. Harmonize kwa kweli kumzima Harmonize sasa hivi ni kazi sana, kwa sababu Harmonize ametafuta njia ambayo Watanzania wanaikubali, East Africa wanaikubali na Afrika wanaikubali, na sasa hivi amevuka mipaka mpaka Ulaya. Ulaya wanamkubali Harmonize, anapiga show Marekani na sehemu nyingine ameshakwenda za Ulaya. Diamond alimuokota Harmonize wakati bado Harmonize ana hamu ya kutaka kutoka, lakini alikuwa anashindwa kutoka. Hapo nyuma Harmonize alikuwa anaimba. Mimi nimeshawahi kumiliki studio. Harmonize ameshawahi kuja kwenye studio yangu. Alifanya, ina maana Harmonize alikuwa na safa kipindi cha nyuma, lakini alikuwa hawezi kutoka, lakini Diamond aliweza kumtoa pamoja na kulipishana na nini na nini katika mikataba yao, lakini Diamond ana msaada mkubwa sana kwa Harmonize na Harmonize hilo analifahamu. Yes.
Kwa Konde Boy alishakuja kwenye studio yako zamani.
Yeah, alishakuja. Kuna nyimbo moja kabisa katika nyimbo ambazo zina trendi, hatuwezi kuzungumza. Kuna producer mmoja anaitwa Max Maiza, ni kijana wangu, anafahamu hiyo na Watanzania wengi wanafahamu. Na ile nyimbo Aiola ni nyimbo ambayo imetoka kule. Yes.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Unamfahamu sana kijana kutoka Chitoholi.
Yeah. Yeye anaweza kuwa amenisahau. Umeona, anaweza kuwa amenisahau. Hiyo ni kawaida tu, lakini hujai kunikuta nikifanya interview. Inaweza kana hii ndio ya kwanza kabisa. Yes.
Sasa Harmonize alienda kuwaona wazee ama tu ni nguvu ambayo Mungu amemjalia?
Hili swala la wazee, wasanii wote lazima ukaone wazee.
Una boost.
Lazima kwenda kuboost kwa sababu Harmonize ilifanyika jambo linaonekana moja kwa moja, lilifanyika watu waliona. Wazee wanachinja mbuzi. Ni mambo ya kawaida. Hizi mila zetu tunaendelea kuzidumisha. Hata wewe Diamond mwenyewe anafanya, hata mimi mwenyewe nafanya, ni mambo ya mila, ni mambo ya kawaida. Unajua kama Baba Levo bado ni msanii mdogo sana. Kumsema hatua aloifanya Harmonize ni kubwa sana, yeye hawezi kufanya hata mara 100. Umesikia? Yeye ni msanii, alitakiwa ajivute, asogee angalau nusu ya Harmonize. Leo unapokuja kusema show ya Harmonize imebuma, wakati wewe hujafanya hata robo ya show ya Harmonize is nothing. Kwa hiyo anatakiwa ajitahidi naye afike angalau robo ya Harmonize.
Baba Levo.
Baba Levo popote alipo anasikia kabisa, ajitahidi. Kuna kipindi nilitaka kumshirikisha Baba Levo, nipo kwenye harakati hizi muda mrefu sana, lakini inawezekana naye kanisahau. Ya, niyo.
Ulikuwa na jambo gani?
Hizi tuliandaa show katika ukumbi. Kuna ukumbi mmoja maarufu sana unajulikana, uwanja wa burudani, uwanja wa taifa wa burudani, Da Live. Ya, kampigia simu nikamweleza mambo mawili matatu, lakini mambo ya simu ni mambo ya siri, yani of course mambo ya siri. Alijibu ya kujibu, tukafanya mambo yetu sisi. Konde Boy wanamkubali kwa sababu Konde Boy ni mwanamuziki. Yaani usipomkubali Konde Boy ni sawa sawa umkubali Diamond. Yaani kuna watu kwa chuki binafsi tu, simkubali mtu mmoja, simkubali mtu fulani. Zile ni chuki za watu binafsi. Kubali mziki ambao anaufanya. Wewe usimkubali yule kwa sababu ya chuki zako, lakini kubali kile ambacho anakifanya. Kwa sababu ni kitu ambacho kina saundi, kimetoboa mipaka ya Tanzania mpaka nje, kina saundi. Kwa hiyo usipomkubali wewe kwa chuki zako binafsi Harmonize, basi kubali kazi yake. Huu ndio uungwana.
Kitu ambacho kilisababisha muziki wa zamani kuporomoka na sasa hivi unasikika muziki wa sasa, inakuwaje?
Kuna tofauti kidogo ya muziki. Kwenye mziki kuna melody, kuna ala. Alafu vile vile pia mziki unaangalia upepo wa music. Mziki wa Tanzania zamani, hii Bongo Flava tunaizungumzia, kabla ya hapo kulikuwa kuna mziki wa dance. Mziki wa dance ulikuwa unapigwa kabla Bongo Flava, na watu walikuwa wanaenda kwenye kumbi mbalimbali wanastarehe. Ukaja mziki wa taarabu.
Ni katika miziki ambayo ya zamani tunaizungumzia, nao ulitrend sana, watu wakawa wanaenda sana, kumbi zinajaa. Hatimaye Bongo Flava ilivyokuja, imekuja muda mrefu, lakini ilikuwa inapanda inapanda na inazidi kupanda. Imeshikilia soko la mziki katika Tanzania, ikiwezekana East Africa kabisa. Watu wanaopiga mziki wa Bongo Flava ndio mziki wa kisasa ambao unakubalika. Wanakuja wakina, umeona wanakuja wasanii kutoka Kongo, ni wasanii wakubwa, lakini wanafika hapa wanakutana na mziki ambao unafanywa hapa Tanzania. Mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao unaonekana uko juu, unaingizia watu pesa nyingi sana. Kwa hiyo Bongo Flava ni mziki ambao umekuja kuua mziki wa zamani kwa sababu tu ya ladha ambazo zipo zinaendana na mazingira ya kisasa. Yes.
Hii ya kanyaga kanyaga.
Yeah, ndo zao, ndo vijana wanataka hii.
Anachukua anaweka.
Anachukua anaweka wa na nini, ndo vitu vyao, mambo yanakwenda, vijana hawataki mambo mengi sana.
Ticha Konde.
Ticha Konde.
Umeona hii ngoma ya Teacher hii?
Ya Ticha Konde
Kuna ngoma mpya ya Harmonize inaitwa Teacher.
nimeipata ingoma lakini sijaifuatilia sana kujua kwamba alikuwa anakusudia kitu gani. Ya.
Anasema ule upande wa pili wanamuogopa. Akaongea vitu vingi sana mle ndani kwamba yeye ni teacher, sio upande wa pili wananiogopa, sio na nini. Sasa sio alikuwa analenga upande wa pili wa wapi sasa?
Mimi pia kwa ushauri wangu kwa Harmonize, asijibu vijembe vya watu. Yeye afanye kazi. Asimame pale aliposimama, asijibu watu. Akianza kujibu watu watapotea, kwa sababu watu wanataka kumtoa kwenye mstari. Sasa asikubali kusikia maneno ya watu, maneno ya kuambiwa, sauti za pembeni. Yeye asimame atengeneze mziki mzuri. Mziki mzuri ndio unaoishi miaka mingi sana. Asitengeneze miziki ya wiki moja, wiki mbili. Ajaribu kuumiza kichwa, atengeneze miziki ambayo ukipigwa miaka 10 watu wanasikia kwamba huu ni mziki mpya. Yeah, hiyo ndio ushauri wangu kwa Harmonize.
Sawa sawa. Tanzania kuna wanyama wengi sana, kuna simba, kuna tembo, kuna twiga. Hivi simba anaweza kumla tembo?
Labda Simba kuanzia watano. Na najua hilo umepiga dongo au vipi? Umepiga dongo. Unajua hapo kutaka kupambanisha kati ya tembo na simba. Simba huyo yani hata awe mkubwa vipi yani hawezi kumla tembo. Neno moja, Harmonize ajaribu kunitafuta kwa sababu ametoka kwenye mikono yangu. Yeye inawezekana hafahamu, lakini mimi nafahamu. Nimekaa natamani siku moja kumtafuta, lakini nashindwa nitaanzia wapi, lakini yuko mbali sana. Harmonize yuko mbali sana, najua kabisa kuna watu walikotokea nyuma, kuna watu wengi ambao walianza nao nyuma, wapo wanamuocha, wanamwangalia, wanahitaji wakutane naye. Sawa eh? Kama ana shida kwa maoni na ushauri, sisi huku nyuma tupo, tunaangalia, tunataka tumshauri, hatuhitaji pesa zake, hatuhitaji pesa. Sijasema jamaa anataka pesa yule. Hapana, hatuhitaji pesa. Mimi mwenyewe najua kwamba nina pesa kiasi gani. Wanajua, watu wanajua Dr. Matumbo ana pesa kiasi gani. Pesa aliyokuwa nayo inatosha sana. Nakumbuka ilikuwa ni Diamond ndo alitoa pesa kuweza kumsaidia Harmonize juu ya kufanya ile nyimbo ya Yola. Umeona eh? Kwa ile nyimbo ikafanya ujue kwamba Diamond alikuwa na moyo sana. Alimpa pesa japokuwa zilikuwa studio za bure, lakini alimpa pesa afanye kazi. Na alifanya. Na ile nyimbo ndio maana alipata nguvu kubwa. Ilienda kufanyiwa mixing za mwisho kabisa, ilienda kufanyiwa studio ya Diamond. Unaelewa eh? Yeah. Na ilikuwa unajua purukushani, nyimbo inapitia mikono ya watu wengi sana mpaka ikasimama kuwa nyimbo. Yeah. Naweza kusema kwamba asimdharau Diamond, vile vile asidharau kuchini alikotoka, tutafute. Sisi bado tunamuocha Harmonize, bado tunampenda. Ajue kwamba alitokea wapi. Mimi niko Mbagala ndugu yangu. Siwezi kuficha Diamond alikuwepo, tulikuwa naye sana Harmonize, tulikuwa naye sana Mbagala. Yeah.
Kwa nini mtu akifanikiwa anasahau ndugu zake au wale watu ambao wamemsaidia?
Ni kutokana na watu wanaomzunguka kwa wakati huo. Hawampi nafasi kuweza kukumbuka nyuma. Unakuwa na mabodyguard wapya. Wale wa zamani lazima automatically wanakaa pembeni kwa sababu tayari umeshaingia katika maeneo ambayo ni tofauti. Ya, na vitu vile na mazingira yale, kwa sababu unadumu nayo katika maisha yako, inasababisha kwamba huwezi kuwa karibu tena na wale watu wa zamani. Lakini hata ukipata nafasi ya kutaka kuonana nao ni nadra sana kukutana nao, kwa sababu labda uandike barua. Hata namba unakuwa umesahau of course.
Wewe namba ya Harmonize hauna.
Ya, kwa sasa hivi sina, na nakumbuka mara ya mwisho kabisa. Sitaki kuzungumza hilo lakini tuliache tu. Ya.
Shukrani sana.
Asante sana, tuishie hapo. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa interview. TV yenu naiona ina sound sasa hivi Tanzania. Na Mungu aibariki sana. Tuko pamoja na karibuni sana, milango iko wazi.
Vile vile mimi ni mkurugenzi katika masuala ya sanaa. Tuna taasisi ambayo tumeanzisha inaitwa Junction of Artists. Hii ni mlango mpya wa sanaa wa Tanzania, tunataka tuwakusanye, lakini si wa Tanzania tu. Tunakusudia kwamba Junction ije waunganisha Watanzania na watu wengine kutoka nje ya Tanzania. Kuna Watanzania ambao wako Marekani, wako Uingereza, lakini kuna watu ambao sio raia wa Tanzania wanataka kufanya kazi na Watanzania. Sisi ni mlango wa kuweza kuwakutanisha watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia kuja kukutana kuweza kufanya kazi. Tunaweza kufanya kazi Tanzania, tunaweza kufanya kazi China, Finland na nchi nyingine. Ndio lengo la Junction. Na sasa hivi tunao wasanii ambao wako mazoezi pale sasa hivi, lakini tunakusudia Jumatatu kuingia location kuanza movie tatu za haraka haraka kuja kuitambulisha Junction ni kitu gani katika Tanzania.
Hongera sana kwa hatua hiyo.
Tunashukuru sana kiujumla, tunawapenda sana.
Taasisi nyingine zinakufa mapema, inakuwaje taasisi yenu mpaka sasa hivi iko imara kabisa?
Ya tumesoma, tumeangalia. Watu wengi sana wanafanya, lakini hizi Bongo Movies zilikuja kuharibu tasnia nzima ya filamu Tanzania. Hatutaki kuwazungumzia ubaya, lakini kuna wasanii wana uwezo mkubwa wako nje wanashindwa kufika pale juu kwa sababu wale wanawazuia. Wanawazuia wasifike pale. Tukaona sisi tunafanyaje? Tukisema tuanzishe vigrupu kama vigrupu vingine tutakufa mapema. Tuanzishe kitu kikubwa ambacho ni taasisi. Kwa hiyo taasisi ya Junction ni taasisi kubwa ambayo imeshasajiliwa. Ni taasisi ambayo inaweza kutufikisha mbali. Hauwezi ukaua taasisi. Taasisi vikampuni vyote vinasajiliwa, vipo ndani ya taasisi. Kwa watu na vikampuni vyao. Hapa ninapozungumza kwenye Junction kuna kampuni kama 10 ziko ndani ya Junction. Kuna watu na kampuni zao zimo ndani ya Junction. Kwa hiyo Junction ni jambo kubwa sana zaidi ya kuliko kampuni, kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunakwenda kuifanya wale Watanzania wote wenye nia sawa sawa, wenye upendo, wenye moyo wa kutaka kuwafanya Watanzania waenjoy kile chao wanachokiona au wanachokipenda. Sasa hivi hauwezi ukafanya movie ukakaa na mzee wako mkakaa sebleni mkamaliza movie. Kuna kitu kitamuondoa, ima mzee au mtoto ataambiwa nenda kalale. Tunataka kujifunza nini kinasababisha kile. Umeona? Hatutaki tuwakimbize watu kwenye movie wanapokaa labda wana enjoy familia iko sebleni na angalia, waangalie mwanzo mwisho, wapate mafunzo, wapate maonyo. Ndio lengo ya Junction. Turudishe tena heshima na nidhamu ndani ya sanaa kutoka Tanzania.
Ina maana zile sini za vitandani zitakuwa hazipo au?
Zile sini zipo, lakini zile sini unajua nini? Kuna filamu za mapenzi na kuna filamu za ngono. Sisi tutafanya filamu za mapenzi, hatufanyi filamu za ngono. Ndio tofauti kubwa ambayo tunataka kuionyesha. Ya mapenzi hayajakatazwa. Yes.
Sawa. Shukrani sana brother, labda kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, wapi wapi, YouTube.
Najulikana, nipo Insta. Najulikana kwa jina la Boss Matumbo. BOSS Matumbo. Yeah.
Sawa sawa.
Shukrani sana.
Bosi Matumbo, jina kubwa sana.
Jina kubwa hili, jina la babu alipewa na Wajerumani, naye akaamua kunibrace wakati niko mdogo. Nashukuru ni jina ambalo lina sound sasa hivi, naamua kulitumia. Nilikataa lakini wakati ule sina pesa. Sasa hivi vijisenti vinazidi kuja, lazima nishukuru Mungu nikubali.
Sawa sawa.
Yes.
Asante bro, Mungu akubariki sana.
Shukrani sana, nashukuru sana. Harmonize ajaribu kunitafuta kwa sababu ametoka kwenye mikono yangu. Yeye inawezekana hafahamu. Ajue kwamba alitokea wapi. Mimi niko Mbagala ndugu yangu. Siwezi kuficha Diamond alikuwepo, tulikuwa naye sana, Harmonize tulikuwa naye sana Mbagala.
Sina hata nyimbo moja.
Diamond.
Sina hata nyimbo moja. Sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga.
Kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa.